Kwa hivyo ndugu wapenzi, nawaalika leo, sisi ni Rehoboth Harvest Ministry na tunaendelea, tuko hapa Marekani PA Allentown City. Kwa hivyo tunaendelea kujifunza vitabu vya Biblia ambavyo vinaitwa Torah, na sasa tuko kitabu cha mwisho cha tano, yani Kumbukumbu ya Torati, ambako tuko sura ya 32. Kwa hivyo wapenzi, tutaendelea kutoka hapo, ijapokuwa nitaguza mstari mmoja ama miwili katika somo la 31 ambalo tulisoma sura ya 31 ili kukuweka katika sura na kuelewa jinsi tunavyoingia katika somo hili la 32. Mchungaji mimi ni Pastor Joseph Karanja. Kwa hivyo wapenzi, mbarikiwe mnaponisikiza popote mlipo, na mnakaribishwa hata na kusikiza zingine ambazo tumeshawahi kufundisha, na itakuwa ni mafunzo mazuri kwa wote wote watakaoisikiza leo na hata baadaye. Kwa hivyo wapenzi, tukiangalia sura ya 31 mstari wa 29, tunaona Bwana akiongea juu ya wale viongozi ambao Musa aliambiwa awaeleze mambo ambayo ni ya kutamatisha maandiko matakatifu, ambapo sasa hata Musa amekaribia sana siku zake, na kwa hivyo ni kama anajiandaa ili awe amewafunza watu mambo yote yanayohitajika. Kwa hivyo, kwa sababu najua, yani mstari wa 29 31, kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyowaamuru, nayo mabaya yatawapata siku za mwisho, kwa vile mtakavyofanya maovu machoni pa Bwana, kumtia kisirani kwa kazi ya mikono yenu. Kwa hivyo wapenzi, Musa alikuwa anawaonya, anawaambia anajua wakati atakapofariki, wakati atakuwa hayupo, anajua watu watakengeuka, watageuka waanze kufuata miungu ingine ambaye hawajui ilitoka wapi, na watamkasirisha Mungu, watamweka hasira, naye Mungu atakasirika na ataingiwa na kisirani, kwa sababu kazi ya mikono yao, yaani kutengeneza sanamu na mikono yao kutoka kwa dhahabu, miti na vinginevyo, na kuanza kuiabudu, itamkasirisha Mungu zaidi. Na hapo ndipo Musa anawaonya, anawaambia, najua nikiondoka mambo haya nyinyi mtaenda kuyafanya. Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Kwa hivyo sasa tunaenda katika wimbo ambao Musa aliweza kuwaeleza. Si wimbo hasa, lakini ni mawaidha, ni mambo ya kuelezwa vile watakavyokuwa, kwa sababu tayari amewaonya na amewaambia muangalie sana msije mkakengeuka, ijapokuwa inajulikana katika ulimwengu wa kiroho Musa aliweza kufahamu watu watabadilika. Na ni hivyo hivyo wapenzi, hata nami ninapofunza ninajua kuna wengine watageuka na kuna wengine watasikiliza wakiwa katika hali ya dunia bila kutokuamini Mungu na watu wataamini. Kwa hivyo kutakuwa na mambo mengi na kutakuja kizazi, ijapokuwa tutaona hapa kizazi ambacho hakisikii, kizazi ambacho kukieleza itakuwa ni shida. Kutakuwa na mambo ya namna hiyo, mambo ya Mungu. Hata sasa ukisikiliza wakati huu, kuna wajuaji wengi wamekuja, wengine wanasema Mungu hayupo, wengine wanasema vile wanajua, wengine wanajaribu kueleza vile wanadhani mambo iko ya Mungu, wengine wanaingiza dini zao, wengine wamegeuza hata maneno ya Mungu, wanaandika Biblia kulingana na mapenzi yao, kama wale mnaita Mormons ambao ni wa John Smith, na kuna wengine vile vile ambao wanaitumia kama yao binafsi kuweza kuwapoteza watu, tunaita cultism. Nao watu wengi wameuawa kama na kina Jones na wengine. Basi mambo haya mtayaona, na wengine wanaambia watu wachimbe mapango wajifiche huko, dunia inakwisha. Watu watakuja na mafunzo tofauti, lakini mpenzi, ikiwa umesikiza mafunzo ya kweli ambayo nimeendelea kufafanua kwa lugha ya Kiswahili ili watu ambao hawajui Kiingereza waweze kujua kote katika Afrika na ulimwenguni popote watakaposikiza, itakuwa rahisi kwao kulijua neno la Mungu. Hata wakisoma watakuwa na uelewevu. Nimeguzia hapa na pale, na hata katika mila na desturi za Wayahudi, na hasa ni kwetu sisi wote ambao tumeumbwa na Mungu. Neno hili ni la kutufunza jinsi ya kukaa vizuri, jinsi ya kumwogopa Mungu, jinsi ya kuangalia afya yetu, jinsi ya kutoa dhabihu kwa Mungu, jinsi ya sadaka zetu zitakavyokubalika, Na jinsi ambavyo tutaangalia jamii zetu na hata taifa letu na sheria zinazotakikana na amri na vile vile hukumu ambazo zipo. Hii ni kwa kila mtu, awe ni mtu wa dini, awe ni mtu wa aina gani, ni yote aliyeumbwa na Mungu ajue jinsi atakavyokaa. Na jambo lingine la muhimu ni ujue ya kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote. Mungu ni roho, na roho haionekani kwa macho, bali unaweza kujua wakati yupo na wakati anaishi ndani yako kwa sababu ya matendo yako na jinsi unavyokaa. Kwa hivyo na baraka zinazokufuata. Kwa hivyo tuingie katika somo letu katika sura ya 32, wimbo wa Musa. Kwa hivyo sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Hapa nataka uangalie mambo ambayo Mungu ameyataja hapa kupitia Musa. Ni Musa ambaye anaongea maneno haya, na anapoyaongea anaita mashahidi ambao watajua ya kwamba umewahi, umeambiwa na kuyasikia mambo haya. Hawa watashuhudia. Siri iko hapa, iko sikilizeni enyi mbingu. Anatangazia the spiritual realms kule katika ulimwengu wa roho. Hao ndio wanaelezwa na mbingu. Unajua ndiko roho wa Mungu na malaika wanaishi kule. Kwa hivyo wapenzi wanaitwa washuhudie siku ya leo jinsi Musa atakavyoambia watu kabla ya kuondoka, kwa sababu wakati atakapoondoka hatakuwa na wakati tena wa kunena. Na unakumbuka ni yeye pekee aliyefunuliwa haya na Mungu katika mlima wa Sinai. Na utakumbuka vile vile hata nami ninavyokueleza sasa, sitakuwa na wakati mwingine tena wa kukueleza. Kwa hivyo wapenzi, ni vizuri kusikiza, kwa sababu mbingu inashuhudia, inaona ya kwamba siku hii ninanena kwa kinywa. Kwa hivyo kuna vile anaeleza mbingu isikize katika ulimwengu wa kiroho. Na hapa chini inasema nami nitanena, yani hiyo ni sauti, voice, nitanena, hiyo ni sauti ambayo inasikika katika ulimwengu wa roho. Ni sauti, ala si mambo mengi, sauti, neno linatoka kwa sauti, sauti ndio inasikika, ile vibration, zile miondoko, zile nguvu za kunena zinaingia katika ulimwengu wa roho, naye ulimwengu wa roho inashuhudia ya kwamba nimenena. Wakati unaongea, kwa mfano, wakati redio inafunguliwa ama runinga, utasikia ya kwamba ili kuisikiza unasikia sauti, yaani kwa Kiingereza mnasema vibrations za sauti hiyo ndio zinakuja zinakufikia kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo wapenzi, ndipo anasema nitanena, ili hiyo sauti isikike katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba nilinena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu, naye nchi isikie maneno ya kinywa changu, nchi ishuhudie, na vyote vilivyo hapa ulimwenguni vyote vishuhudie ya kwamba nimenena, kwa sababu dunia husikiza maneno ninayonena, kwa sababu neno ndilo linasikika na linajulikana ninasema nini. Kwa hivyo sasa, angalia, dunia itashuhudia na vile vile mbingu itashuhudia ya kwamba maneno ambayo tumenena na yale tunaenda kunena sasa katika wimbo huu ambao ni wa Musa, wote wameisikia. Na kwa hivyo haitakuwa wakati wewe kusema sikusikia. Dunia itakwambia ulisikia. Hiyo ni mizimu ya waliolala, na wengine itasema ulisikia, kwa sababu ilinenwa na maneno yakatokea. Na jambo lingine, mbingu naye itashuhudia ati wewe umesikia vile ambavyo tunajifunza siku ya leo, sura ya 32. Kwa hivyo wapenzi, ukisoma katika kitabu cha Isaia 55 utaona jambo ambalo kidogo nataka ulifahamu. 55, unaona hapo pana siri kubwa sana ambayo nawaeleza juu ya fungu hili ambalo nataka ulielewe vizuri sana. Mstari wa 11, 55 mstari wa 11 inasema nini kuhusu neno na sauti inapotoka? Inasema ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure bila, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafunikiwa katika mambo yote niliyoituma lituma. Kwa hivyo neno litatenda, haliwezi kurudi bure kama limetoka na limeenda katika ulimwengu wa kiroho na vile vile katika ulimwengu wa ardhi. Kwa hivyo litarudi na litarudi na jawabu.
Kwa hivyo umesikia, na ndivyo neno la Mungu linasema, halitoki bure. Kwa hivyo wapenzi, umakinike sana unapolisikiza neno hili. Basi mstari wa pili tunaambiwa mafundisho, yani doctrine, mafundisho yangu uyasikie vizuri sana. Yale mafundisho sikufunzi juu ya kukaa vile unavyotenda. Mungu hatufunzi hivyo, anatufunza jinsi ya kuishi vizuri, jinsi ya kufuata sheria, jinsi ya kuwa na adabu, yani mtu ambaye ana nidhamu nzuri, mtu anaishi vizuri, mtu anayekula vizuri, mtu anaangalia mwili wake vizuri, mtu ambaye haingii katika shida na kujiingiza mwenyewe, anafuata kanuni za Mungu na mpangilio wa Mungu. Hivyo ndivyo yalivyo mafundisho yangu, yatadodoka kama mvua, yaani yatakunyeshea, yatakuingia, yatakunyeshea kama mvua ya baraka. Yaani yakikuingia unasikia una furaha. Maneno yale yanakuja kukuponya na kukuweka vizuri, kwa sababu wakati mvua inanyesha inaleta baraka nyingi. Na hayo maneno mazuri ambayo Mungu anatufunza na ameendelea kutufunza ni kama mvua inyeshavyo. Na unajua mvua inatoka wapi? Inatoka katika wingu. Nalo wingu ni nani? Mungu hukaa ndani ya wingu. Kwa hivyo wakati unasikiwa ati maneno haya yatakuwa yatadodoka, yani yatatoka, yatakuwa kama mvua yakinyesha, ni kuonyesha Mungu ataingia ndani yako. Ndiyo mfano wa mvua, mambo ya maji ya mvua. Kwa hivyo ni baraka, na maneno ambaye yangu yatatona tona kama umande, naye maneno ambaye sasa inatoka, unajua ile mafunzo yanadodoka kama mvua, ni katika ulimwengu wa kiroho, Mungu akija na baraka zake, na maneno yatatona tona, yani yanakunyeshea kidogo kidogo, yanakuingia pole pole, yani drops pole pole, tona tona, yani kwa tone tone la kuanguka kama umande, the dew ile asubuhi. Ukiamka asubuhi uangalie nyasi ama mimea huwa na maji ambayo yako pale yananing'inia. Hayo ndiyo matone, kutona tona, yani yanakuangukia. Yale maneno hayataangukia mara moja kwa mwili wako na roho yako, inaingia polepole, unasikia haya, hapo nimeelewa, hapo nimefahamu. Ndiyo maana ya kuambiwa ati maneno yangu yatatona tona, yani kama umande ndani yako, yani katika mwili huo wako utanyeshewa baraka, na vile vile yataingia polepole, haitaingia na nguvu. Maneno ya Mungu unapoyasikiza yanakuja polepole na kuanza kukujenga. Kwa hivyo wapenzi, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mmea, yaani kama vile ambavyo nimekueleza matone ya asubuhi ya mvua, unapoona maji safi sana yako pale, ndio umande ule, na vile vile majani mabichi yako green, yani hayo unaona baraka hizo, na chakula hicho ni kizuri, majani hayo ni mazuri kwa baraka na ujenzi wa mwili wako. Kwa hivyo yatakuwa namna hiyo. Ndivyo neno la Mungu lilivyo, ni dawa. Neno la Mungu ni dawa. Na unasikia hata waimbaji wanaimba kwa ufunuo, ijapokuwa sijui kama wanaelewa zaidi, lakini ni ufunuo wa Roho, ati kuna dawa, kuna dawa. Mambo kama haya ukiyasikiza ni ufunuo mkuu ambayo neno hili, na ndio wengine wakasema neno la Mungu, ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Yaani neno la Mungu likija ndani yako halitakudanganya, lazima litatimiza yale ambayo imekuja kutenda na baraka, na haitarudi bure. Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu wetu. Yaani jina la Bwana, wakati umeingiwa na uwepo wa Mungu namna hiyo, ni lazima utangaze jina la Bwana waziwazi na ukuu wake na vile amekutendea, kwa sababu tayari umebarikiwa, kwa sababu neno limedodoka ndani yako kama mvua, na vile vile limeanguka tone tone ndani yako. Kwa hivyo unalo, kwa hivyo una wimbo, una wimbo wa kumwimbia Bwana na kusema nimemuona Bwana. Kwa hivyo utukufu wake unautangaza, his glory, kwa sababu kila mahali ukiangalia ni utukufu wa Mungu. Hata mahali umekaa saa hii, kama unasikiza ukiwa nje, angalia miti iliyopo, angalia uwepo wa Mungu. Kama uko ndani ya nyumba, angalia vitu ulivyo navyo, vyote vimeumbwa kwa nguvu zake. Angalia jinsi ambavyo unaona uhai ukiwa karibu na wewe. Walio jangwani, angalia jinsi nchi ilivyo, mchanga ulivyo, angalia jinsi mawingu yalivyo. Huo wote ni utukufu wa Bwana. Hapo tunapoona mambo haya yote tunamuona Bwana. Kwa hivyo yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu.
Mungu ni mwamba, Mungu ni jiwe la zamani, Mungu ni mwamba, yani habadiliki. Mwamba hauwezi kuutikisa. Mwamba, the rock, huo umekaa. Na tunasema Mungu ni nani? Tunasema Yesu ni jiwe, ni mwamba wa uzima, jiwe la pembeni. Kwa hivyo wapenzi, yeye ni mkamilifu, perfect. Mambo yote ametenda ni safi kabisa, hawezi kurekebisha, hawezi kurekebisha Mungu. Yote ametenda, amejua ni kwa sababu gani amefanya hiyo. Kwa hivyo kazi yake katika wimbo huu wa Musa anatukumbusha kazi ya Bwana ni kamilifu kabisa, na yeye ni mwamba na habadiliki, maana njia zake zote ni za haki. Njia za Mungu zote ni za haki. Hakuna njia ya Mungu ya kupoteza, hakuna njia ya Mungu ya kumwelekeza mtu kwa njia mbaya. Mungu anapoendelesha maisha yako, unapomwamini, njia zake zote ni haki, ni haki, zitakuwa hazina shida na wewe. Wewe utakuwa mtu wa kufaulu kwa sababu maisha yako yote yamo mikononi mwa Mungu. Basi Mungu Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili, yani zote. Kwa hivyo huyu Mungu ni mwadilifu, huyu Mungu ana uaminifu, ni mwaminifu, hawezi kukudanganyilia, hawezi kukuongoza kwa njia mbaya, na wala hana uovu ndani yake. Yeye ni safi, yeye ni safi, na vile vile ana haki na ana adili, yaani maarifa ya ndani sana ndiyo adili. Ana rights, yani haki zake ni zile ambazo zipo na zina hekima ndani yake. Kwa hivyo wapenzi, wametenda. Angalia, kuna watu vijana ambao ukijua Mungu ni wa namna hiyo, kwa sababu ndivyo tumeelezwa haki zake Mungu na yeye ni wa namna gani, basi unaona watu wametenda mambo ya uharibifu. Yaani watu zaidi huwa wanatenda mambo ya dhambi, hata ikiwa wakati wanatereza kila wakati wanaingia katika dhambi. Utaona watu ambao wanaongea mambo mazuri sana ya Mungu, wanaimba vizuri sana, wanawasaidia wengine sana katika baraka za kifalme, lakini hawatendi hivyo. Wanafika mahali wanaanza kutenda mambo kinyume na vile wanavyosema. Kwa hivyo ndivyo neno hili linatuambia ya kwamba wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yake. Yaani haangalii, hawaweki watoto wake katika njia zile zinazofaa. Na hii ndiyo makosa yake, hii ndiyo ila yake. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Yaani watu wamekuwa hawafundishi watoto wao vizuri, kwa sababu hata watoto hawa hawataki kusikia, ni wakaidi, hawawi, yani hawakai vile ambavyo inatakiwa. Hawa ni kizazi cha ukaidi. Siku hizi utaona watoto wengi, vijana, wasichana, zaidi wale walio chini ya miaka kama 40, wengi wao ni wakaidi sana. Hasa unaona unamweleza mtu neno la Mungu, majority wengi wao hawaamini. Kwa sababu ya nini? Tunasema ni usomi, lakini kuna mambo yalisumbua kidogo wapenzi. Tukijifunza neno hili ni vizuri kuguzia mambo, kwa nini mambo yakafika hapo katika ukaidi katika wazazi waliopo wakati huu ambapo wana miaka kuanzia huko 50, 60. Kuna mambo ambaye walikuwa wakifunzwa na wazazi wao, hata wengine wana miaka 40 wamelelewa katika familia nzuri, hata miaka 30, lakini kuna wale ambao wazazi wao waliwalea vizuri ndani ya nyumba ya Mungu, tabia nzuri na mambo mazuri, kufunzwa mambo mema na wakatii. Lakini kizazi cha wengi, kumbuka miaka ya 90 kuanzia 80 hapo, wazazi wengi waliachilia watoto wao wakawa wanawaacha kabisa, yaani wanawapeleka skuli za kulala, boarding school na mambo kama hayo, ili wakae free, wakae safi, na ni maendeleo, kwa sababu ilikuja mwinuko wa namna hiyo nyakati hizo za 80s. Waliokuwa na pesa walipeleka watoto wao wote sehemu hizo za shule za kulala. Zamani zilikuwa chache na zilikuwa na vile kulikuwa na tabia nzuri zilifundishwa shule hizo na zilikuwa chache. Sasa zikawa nyingi, watoto wakawa ni hawa na mwalimu, naye mwalimu hashughuliki, yeye ni mshahara yake. Watoto wakafanya vile wanavyopenda, na siku hizi unasikia ya kwamba watoto hata kuchoma shule si ajabu, wanachoma wengine, wengine wanaua, wengine wamegeuka kuwa makahaba, wengine hanithi kule mashuleni. Tabia zimekuwa mbaya, hata wakitoka wachache sana wako katika tabia nzuri. Kwa hivyo ndio hii neno linasema hivi, ati ni kizazi chenye ukaidi Chenye ukaidi, ukiwaeleza hawasikii, lakini tutazidi kuwafunza na kuwaeleza, kwa sababu wakifika mwisho wa ujuaji wao wanakutana na Mungu mahali pale, nao wanaokoka. Nimeona hata viongozi kadhaa, sijui kama watadumu, lakini nimeona siku wiki moja hivi, nimeona watu waliokuwa wagumu. Nimeona mtu mmoja analia kabisa na ana pesa, ni ameguzwa, amebadilika. Sitaki kumtaja hapa, anajulikana sana, lakini wakati Mungu anakushika namna hii, anatetemesha misingi yako yote na unamrudia. Hata kukiwa kuna hicho kizazi ambacho Musa alikuwa anatuambia kipo, kizazi kikaidi. Siku hizi tunaweza sema ati Gen Z ni kizazi kikaidi. Hawasikii hawa, ukiwaambia kitu wanakuambia "I know, I know." Na kwa hivyo kuna mambo mengi, nao ni watoto wazuri wetu, lakini inahitaji tuwafunze warudi katika neno la Mungu ili Mungu aweze kutembea nao. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Yaani, wakati Mungu amewatoa Misri, ametoa wazazi wenu katika Misri, ameweza kuwarekebu na kuwaweka vizuri, alafu malipo yake na amewaleta hata kuingia katika nchi ya ahadi, the God's kingdom, katika tawala ya kiungu, ufalme wa Mungu. Wakati ambapo umebarikiwa na yote, unageuka unaanza kuwa mpumbavu. Yaani mpumbavu hata si mjinga. Unaona imetumiwa majina mawili hapo, umekuwa mpumbavu na ujinga, yaani the silly, stupid na foolish. Kwa hivyo wapenzi, mpumbavu hawezi kufundishwa, yeye huwa anajua zaidi. Hiyo ndio ukatili uliopo na kizazi ambacho kimepotoka. Na mjinga ni mzuri kiasi, kwa sababu akifunzwa atageuza tabia zake akijua. Kwa hivyo ndio Mungu anasema, yaani unamlipa Mungu na ujinga wako, yaani vile unafikiri wewe unajua, kwa Mungu wewe ni upumbavu huo, na huo ni ujinga, kwa sababu Mungu anajua yote ndani ya yote. Je, yeye siye baba yako aliyekununua toka katika dhambi na akakufanya na kukuweka imara? Mungu ndiye aliyekutoa katika shida zako. Ni baba yako alikununua akakutoa katika utumwa uliokuwa ndani yako. Si lazima ati Misri ukisikia unafikiria tu ni wale wa Misri. Hata wewe mahali ulikuwa na shida zako zote, Mungu akakukomboa kutoka hapo, kwa hizo minyororo ulikuwa umefungwa nazo, akakuleta katika ufalme wake. Na sasa unaona upumbavu na unasahau ati Mungu ndiye alikufanya imara, ukatajirika, ukaanza kusema ni wewe uliyejifanyia mambo hayo. Sio wewe. Hata ukiona unakaa vizuri, unakaa na mambo yote unahitaji unaye, ukumbuke ni Mungu amekufikisha mahali hapo, na usiingiwe na upumbavu wala ujinga. Kwa hivyo kumbuka siku za kale, kumbuka wakati ule ulipokuwa katika hali ya umaskini, hali ya utumwa, hali ya kushindwa, hali ya kukaa hauna amani, hali ya kukosa amani rohoni, amani ilikuwa haipatikani kwako. Ndio hizo siku nakumbushwa kumbukumbu za siku hizo. Tafakari miaka ya vizazi vingi, muulize baba yako naye atakuonyesha. Yaani kama haufahamu, uliza wazazi wako, wale walio na wazazi, uliza wazazi wenu mahali mumetoka na vile mahali mumefika imewachukua muda gani. Ndivyo Mungu anatuambia wale ambao ni wazee ambao wapo, wawafundishe watoto wao, wake zao na waume zao walio wazee, wawafunze jinsi Mungu ametembea nao. Wapenzi, kuwa na hiyo miaka ambayo unaye saa hii si kwa sababu ya nguvu na uweza wako, ni kwa sababu ya Roho wa Mungu, na amekuweka kwa sababu ana sababu maalum, anataka kukutumia mahali fulani. Kwa hivyo furahia Mungu ati kila siku unaliona jua likija asubuhi na vile vile jioni unaona likichwea. Wewe na unaamuka, umehesabu masiku, ukahesabu miezi na sasa unahesabu miaka. Hiyo ni baraka ya Mungu, na ndio anakuambia kumbuka siku za kale ambapo ulikuwa hai. Kama ni miaka 5, kama ni miaka 10, kama ni miaka 50, 15, kama ni miaka 30, 40 ambayo umeishi, kumbuka siku zilizopita, mahali ulipokuwa kabla ya kufika mahali uko siku ya leo. Basi muulize baba yako kama haujui chochote, uliza wazazi wako, naye atakuonyesha mahali. Wazee wako nao watakuambia. Watu walioko wa miaka iliyopita watakueleza mambo yalivyokuwa. Kama kwa mfano, watu ambao ni watu wachache sana sasa ulimwenguni, wanahesabu watu ambao wamefika miaka tuseme kuanzia miaka 70, miaka ya agano. Siku hizi ni watu wachache sana wanahesabika. Hata tukisoma katika mambo ya statistics za ulimwengu, wanasemekana ni watu wachache wamebaki, lakini hao wana hekima kwa sababu wameona mengi.
Kwa hivyo wapenzi, nataka kukuambia nini? Hata wakati mimi nafunza neno kama hili ambalo Mungu ananisaidia kwa kunifunulia, nimeona mambo kiasi, kwa sababu naweza kukueleza mambo kadhaa. Nimeona mambo ya mkoloni akitawala, nimeona rais wa kwanza akitawala nchi niliyotoka, nimeona rais wa pili, wa tatu, wa nne na sasa ni watano, kwa sababu wengi hawakuona mambo haya. Na tumeona mambo yakija ya namna tofauti. Tumeona watu wakifa wakizikwa, wengine na mambo ya ajabu. Tumeona wahubiri mbalimbali wakifunza mambo mbalimbali, na wengine wazuri na wengine wakalala. Kwa hivyo wapenzi, nakwambia nini? Ndiyo maana neno hili mstari wa 7 inasema kumbuka siku za kale, na vile vile utafakari, ufikirie miaka ya vizazi vingine, muulize baba yako na atakuonyesha, na vile vile kama baba yako hayuko, uliza wazee wako nao watakuambia. Kwa hivyo wapenzi, hata nasi mnaonisikiza sasa, kuna wale wananisikiza wakiwa wazee na kuna wengine ambao ni vijana ambao wamefika kuwa wazazi na wengineo. Wafunzeni watoto wenu mahali tumetoka na vile Mungu ametutendea. Ndiyo maana Mungu anatukumbusha hiyo kupitia kwa Musa. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo ni Mungu aliyetawanyisha watu, ni yeye Mungu aliyeondoa watu akafanya hawa ni watu wa mataifa na hawa ni watu wake, akachagua taifa la Israeli kutokana kwa mtumishi wake ambaye ni Abrahamu, akatenga hilo taifa, alilitoa ndani ya watu, na hao watu walikuwa ni mbegu ya Lutu, ya Nuhu. Hii mbegu ya Nuhu ndiyo ilijaza ulimwengu tena baada ya Mungu kuondoa ulimwengu. Na hawa watu wote mbegu hizo zilikuwepo, naye Kaini akaingia na ubaya ukazidi zaidi, na Nefilimu wale malaika kutoka mbinguni wakaja wakaoana na watoto wa taifa wakazaa, wakawa wabaya kuliko uzuri uliopo, uovu ukaongezeka. Ndio Mungu akateua mtu mmoja ambaye anaitwa Abrahamu ili aweze kutengeneza taifa lake. Hivyo ndivyo anajaribu kutueleza, anatuambia urithi huu aliyowapa mataifa aliwapa kwa sababu wapo mataifa wangalipo, na kwa hivyo alibagua, akabagua, akachukua mmoja, akatengeneza taifa lake. Nanyi mumekuwa taifa hilo la Mungu mnaonisikiza, kwa sababu mnajua njia mnayopita, jinsi Mungu alivyowapenda, na akawa taifa hili la wokovu atatembea pamoja nalo. Wewe ni mmoja wa katika taifa hilo ambalo Mungu amekuweka katika hesabu zake, ati wewe ni mmoja wao, na amebagua. Yani kubagua yani anawacha wengine anakuchukua wewe. Kwa hivyo wewe ni muhimu sana, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake, kwa sababu sehemu ile Mungu amechagua ni urithi wake. Yaani Mungu anasema watu wake ni Yakobo, na kuwa kura yake, the vote yake ni kwamba yeye ni urithi wa Mungu. Ndio unasikia ya kwamba wakati tunamwamini Mungu tunakuwa urithi wake. Anafurahi sana wakati tunapomtii, lakini wakati ambapo tunaondoka na kutenda uovu, Mungu anapandwa na hasira na tunamfanya awe na kisirani, kwa sababu vile ametubeba, ametufikisha mahali tulipo, tunakuwa watu wapumbavu na wajinga. Basi unasikia anasema ya kwamba alimkuta katika nchi ya ukame. Wakati aliteua Abrahamu, alimkuta katika nchi ya ukame, yaani huyu Israeli, kwa sababu katika Abrahamu ndio kulitokea nani? Ndio kulitokea vijana wake ambao kati yao ni Yakobo wa Isaka, na akabadilishwa jina pale katika mto walipokutana na malaika wa Bwana akaitwa Israeli. Kwa hivyo maana ya Israeli ni taifa. Kwa hivyo wapenzi, anasema alimkuta katika ukame, hakuwa na kitu, hakuwa na chochote, hakuwa na baraka, hakuwa na uhai. Uhai wake ulikuwa ni katika ulimwengu, na ililazimu Mungu amteue vizuri na taifa lake aliweke vizuri. Wakati unasikia jina ukame, ni mahali pakavu pasipomea kitu, jangwa. Yaani alikuwa hana kitu kizuri kinaweza toka ndani yake. Mtu asiyejua Mungu aliyemuumba hana chochote. Yeye hufikiri ni yeye na hajui, na ikifika siku ya kulala analala tu na hajui hata ni nini, haelewi chochote. Lakini ukiwa na Mungu unaanza kuelewa ni nini. Na katika jangwa tupu litishalo, yaani alitutoa katika jangwa, ukame mkali sana ambao unatisha.
Hata shida zilizokuwapo hatukujua tutaishi, hata we haukujua utaendelea tena, lakini kwa sababu ya huruma za Mungu alimzunguka akamtunza, alimzunguka akamtunza, hata akiwa kule katika lile jangwa, akatutunza, akatuweka katika mabawa yake, akatuhifadhi kama mboni za jicho lake. Unajua hizi mboni, nywele hizi za hapa, sio hizi za juu, hizi za ndani, hizi ambazo zinazunguka pale kwenye macho, ndio tunaita mboni. Basi alituficha hati hata mtu yote shetani akitaka kutukaribia ana make sure anafanya asitukaribie kabisa. Mungu akatuficha hata mambo makubwa yakitukuta, hata mambo ya vifo ikitukuta. Ndio maana unaishi wakati huu, amekuficha katika siri zake, amekuficha, amekuzunguka na kukutunza kwa wema wake. Kwa hivyo wapenzi, anakutunza kama mboni za macho yake. Kwa hivyo wapenzi, hebu kumbuka macho ya Mungu. Nataka uangalie macho ya Mungu ambaye Mungu ni roho. Angalia macho yake vile anakutunza, anakuficha, hati haupatikani. Uko katika open, uko katika mahali ambapo kila mtu anakuona, lakini umefichwa, umezungukwa na wingu la wema. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya kinaweza kukupata. Mfano wa tai ataharikishae kiota chake, yaani kama yule ndege anaitwa eagle, tai, ambaye wakati anatengeneza kiota chake ambacho ataweka mayai yake pale, anatengeneza vizuri na ndani anaweka manyoya mazuri mazuri, hata wakati hawa watoto wake watakaa pale ndani hawezi kuchomwa na mwiba, na kwa nje kuna miba ambaye haiwezi kubalia adui aingie. Kwa hivyo na anaiweka juu mlimani katika miamba ambapo anaweka mayai yake pale ambapo wengine hawawezi fikia. Hivyo ndivyo Mungu anasema mahali amekuficha anafananisha na tai. Kwa hivyo huwezi fikiwa wewe, hekima yako na ujuaji wako na imani yako ndio itakufanya pengine usisimame imara, kwa sababu ikiwa hauamini Mungu, ikiwa wewe unaona kama ni wewe, basi maisha yako yatakuwa ni kubahatisha. Lakini ukisimama upande wa Mungu, yeye atakushughulikia na akuweke vizuri, na hatua zako ataziongoza, kwa sababu hatua za mwenye haki yeye mwenyewe ndiyo huongoza. Na kupapatika juu ya maakida yake. Yaani maakida ni hawa watoto wa huyu ndege anaitwa tai. Sisi watoto wa Mungu ni kama tai vile anavyolinda watoto wake. Alikunjua bawa zake, akawatoa, akawachukua juu ya mbawa zake. Yaani anakubeba. Wakikuyu wanasema anakubeba kidayaya, yaani anakubeba na mabawa yake anakuwekelea. Sijui kama ushawahi kuona kuku wakati vifaranga wanacheza karibu naye. Vifaranga zake wakiwa wadogo, wengine huruka kwenye mabawa yake, lakini hawawezi anguka wakavunjika mguu. Wanachezea pale juu, wanaanguka, anawaleta karibu mabawa yake, anawafunika wakati kuna hatari yoyote. Kwa hivyo ndivyo Mungu anataka kutueleza hapa akipitia Musa, anatuambia vile anatulinda. Wapenzi, ni kwa sababu ya kulindwa. Wengine wanakufa kila siku, miti inaanguka kila siku, wanadamu ukienda katika nyumba za waliolala wapo, lakini wewe upo kwa sababu Mungu amekulinda. Kwa hivyo, na si kuwa wale wamelala ni wabaya, ni wakati wao umefika. Na kwa hivyo mpenzi, kaa vizuri uweze kujua ni nani aliye kuokoa kutoka kwa hatari zile. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Mungu peke yake ndiyo aliongoza wana wa Israeli na ndiye alikuongoza wewe. Hakushindana na miungu wengine wanashindania, ati anaambia Mungu mwingine, kuja unisaidie kuongoza huu mtu wangu, kuja unisaidie kulinda huu mtu wangu. Hapana, Mungu hataki usaidizi wa mtu yoyote ama miungu ingine. Yeye mwenyewe binafsi anatenda kazi ndani yako. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, akamuinua kumtoa chini mahali angemalizwa na adui, akamweka mahali pa juu, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali. Yaani sasa amekushika kama mtoto mdogo, unanyonya titi la Mungu. Unaona, titi la Mungu anakunyonyesha yeye mwenyewe asali tamu ambayo inaleta afya katika mwili wako. Angalia vizuri saki, yani anakunyonyesha. Maneno haya yana nguvu sana ukiangalia kwa undani, ati Mungu anakunyonyesha asali. Anakunyonyesha pale asali, mazao ya mashamba ile amekupa, ile chakula kinatoka, ni Mungu anakunyonyesha, anakupa hizo baraka, ni Mungu mwenyewe anatenda.
Aliyotoka, yani asali iliyotoka katika jambali. Jambali ni yale mawe makubwa ambapo katikati ya mipasuko hiyo huwa nyuki wanaingia, wanaweka asali yao huko, na basi Mungu anakutolea ile asali katika siri hizo anakupa. Huo ni utajiri wa Mungu na baraka zake kwa sababu ya afya yako, kwa sababu chochote unachokula kinakubariki mwili huu ambaye ni hekalu ya Bwana. Na anasema nini? Anasema na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, yaani mafuta mazuri ili anakunywesha, anakupa, unakaa vizuri, inatoka katika mwamba, jiwe la gumegume. Jiwe la gumegume, kuna jiwe ambalo ukishika jiwe hili moja sehemu moja na nyingine ugonganishe namna hii, inatoka moto, inaonyesha hivyo kuna moto unatoka ndani. Basi hiyo ndio jiwe la gume, mwamba wa gumegume. Kwa hivyo tunasema kwa Kiingereza flintstone. Hii flintstone amekutolea mafuta ndani yake yale, yani mahali inafichwa, imechemshwa, imefinywa na joto mzuri, imekuwa safi. Unajua ukichemsha mafuta inakuwaga safi kabisa, mawe yanayokuwa na moto wakati yamefinya moto usiouona na macho katika ila Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndiyo baraka ambazo wamekupa Mungu. Na siagi ya ng'ombe, siagi ya ng'ombe, siagi sijui kama mnahitaji, mnaita bata. Basi siagi, chakula kizuri, mambo mazuri. Sitaki kuingia sana ndani, lakini elewa siagi wakati unapaka katika ule mkate wake, na maziwa ya kondoo, maziwa ya kondoo mazito tu, mazito unapokunywa pamoja na mafuta ya wanakondoo. Basi kondoo waume na wa kibashani na mbuzi, yani wale kondoo. Ukiangalia katika makabila yanakaa kule jangwani, kuna kondoo wazuri ambao huwa wana kichwa cheusi, wanakaa kule sehemu za jangwani. Ukiangalia kama nchi za Dubai na nchi zingine kama hizo, ambao Waarabu wanalisha hizi jangwani, utaona kondoo wa namna hiyo. Ndio Mungu anajaribu kueleza. Na siku hizi wanaingia katika mataifa mengine, watu wanalisha na mambo hayo, kondoo wazuri, kila mtu anatamani. Kwa hivyo hayo Mungu alijua, hayo ndio amekutayarishia wewe. Na mbuzi ambazo ni nzuri zinakaa kule, zinakula chakula hata usichokiona, miti migumu, miti yenye ukali ambayo ukila nyama zake inaponya. Unajua kuna mbuzi zile za mjini, mbuzi za mjini hula hata ugali na mchele na chakula kilichobaki katika matangi, lakini kuna mbuzi zile zinakaa kule bugani, kule misituni, kule zinalishwa kule, zinakula miti yenyewe. Hata ukila zile nyama unasikia unapona, kwa sababu miti inayokula ni miti safi. Lakini za mjini basi ndio Mungu anaongea juu ya hizi ambazo anazilisha yeye mwenyewe kule nje. Umewahi kuangalia vitu kama swara? Hapa katika Marekani zinatembea hata manyumbani hapa nje utaziona usiku. Ukimguza hivi unaonaga yuko laini kabisa, ni Mungu anawalisha. Angalia ndovu, angalia simba, angalia wengine mwituni, Mungu anawashughulikia, wako na afya. Na wengine sisi ambao Mungu ametufunulia yote, tunakataa kukaa njia za Mungu, tunakonda, tunaisha, tunaingia magonjwa kwa sababu tunajituma wenyewe, kizazi chenye ukaidi. Lakini tukikaa katika njia za Mungu atatulisha kama vile analisha mifugo yake hata kule jangwani. Kwa hivyo wapenzi, anasema nini? Na unono wa ngano iliyo nzuri, ile iliyo shambani inalishwa vizuri, ukanywa divai damu ya mizabibu. Yaani unakunywa ile divai na mizabibu unasikia vizuri. Mungu atakuangalia maisha yako. Wakati sasa tunasoma hii, tunakumbushwa juu ya afya ya mwili wako. Ni lazima Mungu aangalie afya yako ili apate mahali pazuri pa kuishi ndani yako, kwa sababu wewe ndiyo hekalu ya Mungu. Hawezi kaa katika hekalu ambayo imetoboka toboka, ambaye haina nguvu, ambaye haina uwezo wa kulinda roho wa Mungu akiwa ndani yetu. Lazima akae mahali pazuri, kwa sababu mwili huu wetu ni hema, na hiyo hema Mungu anaiangalia. Chakula hiki tunachokula chote si cha roho. Anatueleza juu ya chakula cha mwili huu ili apate mahali pa kuishi ndani yetu. Na kwa hivyo wapenzi, tukiishi vizuri na Mungu, hata afya tutakuwa nayo. Na ndio unasikia watu wakiokoka, watu huuliza kwa nini, kwani mnakula nini katika nyumba ya Bwana? Kwa sababu anageuza maisha yetu. Kwa hivyo, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, Amenenepa, amekuwa mnene, amewanda. Kwa hivyo hapa, wakati Mungu amekutendea mambo mazuri haya, Umekunywa maziwa, amekunyonyesha asali kutoka jambalini, vile vile amekupa mafuta kutoka mwamba gumegume. Mambo haya umekula na hii nini ya siagi ya ng'ombe na nini, yaani umekaa vizuri, una afya, unasahau. Sasa hapo mstari wa 15 ni mtu aliyesahau ati lakini Yeshuruni, yaani wewe Yeshuruni maana yake ni mbarikiwa, the blessings, Yeshuruni. Basi wewe mbarikiwa ambaye Bwana amekubariki, umekaa vizuri, una kila kitu unachohitaji, umekaa safi, ukanenepa, yaani ukaongezeka. Wakongo wanasema ukavimba, unavimba, na Watanzania wengine kunona wanaita kuvimba, Kenya wanasema kunona, nchi zingine wanasema ni kunona. Kwa hivyo ukielewa hii fact, wakati umenona, unanona ukiwa na afya, huwezi nona ukiwa na umaskini. Kama ukuli vizuri hauwezi nona, labda uwe mgonjwa, ugonjwa wa kuvimba. Kwa hivyo wapenzi, wakati ambapo umekaa vizuri, umesikia sasa umenenepa, mwili una joto, wakati mwingi hata unavaa t-shirt, sasa umenenepa na umeanza kuonekana una ile miraba minne, yani umewanda, you are wide, yani mafuta ni mazuri kila mahali, unatetemeka hivi na unatetemesha mwili. Sasa umekaa vizuri, unasikia hauna shida yoyote, mwili ni safi, hauna ugonjwa, ndipo ukamwacha Mungu aliye nifanya wewe, ukamwacha Mungu aliyekufanya ufike mahali ambapo umefika, ukamdharau mwamba wa wokovu wako. Unamdharau Mungu, unaanza kusema ni wewe umejifikisha mahali hapo. Tafadhali, Bwana anaona na ndio anakuambia baada ya kutendewa mema na Mungu, unarudi unaondoka, unaenda kusema ni wewe ambaye ulijifanyia hayo. Ukamtia wivu, ukamfanya Mungu, you provoked God, yani ukamfanya Mungu kuingiwa na wivu kwa miungu migeni, ukamkasirisha kwa machukizo, yani ukaanza kutenda mambo na kuabudu miungu ingine, kwa sababu watu wengi wakitajirika ndio naona wanaanza kwenda sijui kwa Freemason, anaenda kwenda kwa Illuminati, wanaanza kwenda wapi, ati kutafuta pesa kwa wingi, wanaingiwa na hiyo njaa ya tamaa ya miungu ingine, wanaanza kukimbia namna hiyo, na hapo hapo wanaachana na Mungu. Mungu hawezi kuendeshana na uovu na roho ambazo ni za waasi na watu wanaabudu miungu wengine. Kwa hivyo usisahau vile Mungu amekutendea. Walitoa sadaka kwa pepo, na sadaka mnaenda kutolea mapepo, yani the devil, si kwa Mungu. Yani sadaka zenu hata mjui mnapelekaga wapi. Wengine wanapeleka kwa chupa za pombe, wengine kwa ukahaba, wengine wapi, wengine kulisha mambo mengi maovu. Mungu anayajua, anasema sadaka hizo mnapelekeaga shetani, badala ya kupeleka nyumba ya Mungu, badala ya kufanya kazi ya Mungu nazo kusaidia mayatima, wajane na wageni wanaopita kwenu, nyinyi mnatumia kwa njia nyingine, na ni Mungu amewapa. Basi hapo Mungu anasema hapo wakapelekea sadaka zao kupea pepo. Pepo ni devil, mashetani. Na mashetani ni tabia hizo mbaya. Soma katika kitabu cha Wagalatia 5:18, mambo ya mwili. Hiyo ni kupeleka katika mambo hayo yasiyofaa. Hiyo ndio kumpelekea shetani ama shetani, the devil, kwa miungu usiyoijua. Kwa hivyo kwa miungu ile ambaye haujui unapelekea mambo ya ulevi, mambo ya usherati, mambo ya nini. Hiyo ni miungu ambaye haujui, kwa sababu itakusukuma mpaka ufe kabisa, mpaka ukwishe. Kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, na miungu mingine mipya imekuja hivi karibuni. Yaani Mungu alijua hata wakati huu kuna miungu ingine bado inakuja. Kuna mambo mingi watu wameabudu, kuna mambo mingi watu wameona, ndio inafaa. Wapenzi, sitaki kupigana na chochote, lakini mahali tumefika ulimwenguni sasa, neno la Mungu linatuambia werevu wetu ndio utakaotumaliza. Mambo ambayo tumefikia wakati huu, usipokuwa mtu wa kipimo, utakuta tayari umepotea, hata umepotea katika neno la Mungu. Moja, simu tunazotumia ni hatari, kwa sababu hata hizo zinabeba kifo, nyuklia na mambo kama yale. Mambo hayo ni mazuri, ni mawasiliano, lakini wengine wameichukua hata mahali pa kusikiza neno la Mungu hawana nafasi. Usiku wanakaa naye kama iko mahali pale na hana kazi anafanya usiku. Kama hakuna kazi unafanya usiku, wacha ikae. Ingine imeingia kati ya familia, unakuta watoto saa yote ni simu, wazazi ni simu, hakuna mawasiliano tena, hakuna mafundisho tena, baba na yake huko yuko TikTok. Mambo kama hayo yametuondoa. Hiyo ni ibada. Wakati umeingia katika viwango hivyo, ati hata watoto wako hauwezi ongea nao, mke wako hauwezi ongea naye, mke hawezi ongea na mume wake, mambo kama hayo, na muwezi kuongea na watoto wenu, tayari mumeanza kuabudu miungu ya kigeni. Kwa hivyo wapenzi, kila kitu muwe na kipimo.
Muwe balancing, muwe watu wa kipimo. Tumia kitu wakati unapofaa, wakati ukihitaji wacha kikae kando, na uangalie sana mambo ya familia ili ikae pamoja, isije ikapotea. Kwa hivyo ndio hiyo tunafundishwa miungu ya kigeni ambayo imekuja hivi karibuni, ambayo baba zenu hawakuiogopa, hawakuiogopa, walijua lakini hawakuiogopa na hawakuhusika. Kwa hivyo wapenzi, tuangalie sana tusiingie katika miungu ya kigeni ikachukua maisha yetu, hata tukashindwa kufunza hata kujifunza wenyewe. Kwa hivyo humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Yaani umesahau yule mwamba aliyekuzaa. Ni mwamba, Mungu ndiye aliyekuzaa, Mungu ndiye alikuleta ulimwenguni. Mahali ulikotoka ni Mungu anajua. Na kwa hivyo wapenzi, usije ukasahau Mungu mahali umetoka. Ni sharti unamheshimu Mungu na mahali umetoka, kwa sababu yeye ndiye mkombozi wako, yeye ndiye tumaini lako, yeye ndiye uzima wako ujao, na yeye ndiye yote ndani ya yote. Kwa hivyo mpenzi, usije ukasahau kwa sababu ya mambo yanayopita. Mswahili akasema usiache msala kwa mbachawa, kwa msala upitao. Kwa hivyo wapenzi, uangalie mambo yako vizuri, uangalie, ujue kitu chochote kisikurudishe katika utumwa, kikutumikie, kwa sababu vingi vimekuja viweze kukutumikia na kututumikia katika hali ya mawasiliano na hali ya kujua mambo tunayotakiwa kujua. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Bwana atatuchukia, akawachukia wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikasirishwa na wanawe na binti zake kwa tabia walizokuwa wakifanya. Siku hizi ni ngumu, unakuta watu wanaenda na simu wanaingia mpaka kwa shimo. Unakuta mtu hawezi kusoma Biblia, akiingia kwa nyumba anaangalia runinga, anaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akitoka hapo anakula, hata chakula saa nyingine anaweka chini, yaingii kwa mdomo, kwa vile amepigwa na butoa akiangalia televisheni. Na ukimwambia tafadhali soma neno la Mungu ama omba dakika 5, hawezi. Kwa sababu gani? Amekuwa mtumwa wa miungu ya kigeni, ameachana na Mungu kabisa. Hasira za Bwana atakuchukia, atakuchukia kwa sababu ile nyumba yenu itakwisha. Na kitu moja wapenzi, niwakumbushe, niwafunze tu na niwaambie. Unaona katika runinga ya nchi tunamoishi kama hapa Marekani, sijui kama umeangalia, inaangalia sana mambo ya usherati, ni mingi sana katika runinga, mambo ya dhambi, mambo ya wanaume kuoana na waume wake kwa wake, na vile vile mambo ya kuuana. Mahali pote ukienda ni bunduki, sinema zote unaona wakipigana ni vita, ni vita. Mtoto anapokuwa namna hiyo anakuwa na roho ya vita. Wakati unasikia mtoto anaenda anapiga risasi shule namna hiyo, amekuwa na hizo akili akiwa shuleni, akija nyumbani ni television, ni television, ni nini, anaangalia kila mahali ni vita, ni vita, du, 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 kila mahali namna hiyo, akili yake inakuwa hivyo. Sasa wakati atakuwa na nafasi, akichukua hiyo bunduki anasema wacha nikajaribu vile iko, na hakuna kitu kingine anafikiria, hana ubaya, ni vile amefunzwa, imeingia katika akili zake, kwa sababu tangu utotoni wake amekuja akiona namna hiyo. Kwa hivyo muangalie hata vile mnafunza watoto wetu na vile mnawafungulia hizo runinga na zinginezo na simu, muangalie sana, kwa sababu hizo ndio zitasababisha hawa watoto hata wakupige wewe, hata wakufukuze hiyo nyumba yako na waiuze ukiwa hai, kwa sababu hawataki kufanya kazi, wanataka kukaa chini na kula wakiangalia hizo vitu. Kwa hivyo wapenzi, uangalie sana mambo haya yapo, si yameandikwa mstari wa 19, Bwana akaona akawachukia. Kwa sababu ya nini? Akakasirishwa na wanawe na binti zake. Kwa hivyo walikuwa wanafanya mambo ambayo haikupendeza. Angalieni wazazi, tusije tukaingia katika tego lile. Akasema, nitawaficha uso wangu, sitawaonyesha uso wangu, sitawaangalia tena, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Yaani hawana imani kwa Mungu, hawaamini Mungu, wanaamini mambo ya TikTok na vitu vingine, mambo kama hayo ndio imewabeba, na ni ya muda. Hata hii mambo ya TikTok itakuja, itakwisha, itakuja mambo ingine namna hiyo, na watakuwa wamepotea kabisa, wako karibu na Mungu aliyewaumba. Kwa hivyo wapenzi, Musa akawa anatahadharisha wana wa Israeli, na ndio anatuambia hata sisi wakati huu tuangalie mambo tuliyo nayo, na ndio haya yameandikwa. Basi wamenitia wivu kwa sababu ya tabia hizo, tumemtia Mungu wivu eh?
Kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao, nami nitawatia wivu kwa wasio watu. Nami anasema tumemwacha Mungu, tumemfanya awe na wivu, kwa sababu wakati hatuombi, wakati tunaangalia televisheni zetu saa yote, mambo yetu ni nini? Mambo yetu ni masimu na nini. Hatuna wakati hata wa kuomba ama kusoma neno la Mungu. Mungu akiwa anatuangalia hivi na ndiye alituumba, anasikia wivu, anasema kwani ni nini hizi vitu wanaangalia? Akili zao wamerudisha huko, hata hawana wakati wa kuongea na mimi. Basi Mungu anaingiwa na wivu, anasema wanaangalia mambo ambayo ni ubatili, the vanity of vanity, mambo ya kuisha. Ukisoma kitabu cha Mhubiri anasema wamenikasirisha kwa ubatili wangu, nami nitawatia wivu kwa kuwa watu wasio, yani atawafanya watu wasio na maana, useless people, atawafanya watu useless. Sababu siku hizi nakwambia wapenzi, watu wengi hata ukisona wengine wanasema ni wasomi, watu wengi ni useless, wanakaa tu hawajui hata kesho namna gani, wanaamini utu tu vitu. Hata ukisikiza mambo mengi ni machafu zaidi. Na hivyo wapenzi, watu hawana nafasi ya Mungu, na tunaona maandiko inasema kwa wasio watu watafanywa wakae kama si watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Yaani atatufanya tuwe taifa ambalo linapumbaa, foolish nation. Tutakuwa taifa ambalo ni la jinga tu, hata halijui lifanye nini. Unajua kwa nini watu wengine wamekuwa wakutawala wengine na kuwatumia mabavu na kuwatumia kama wajinga? Kwa sababu wengi wetu tumekuwa wapumbavu, hatuangalii juu ya wale wanatutawala, hatujali ni nani atakaa pale. Baadaye tunabaki tukilia, oh, si huyu tulitaka, ni nini? Tumekuwa taifa pumbavu ambalo lime nini, limepumbaa, yani ni pumbaalo ambalo halina mafikra, linaangalia mahali moja. Wakati wanatendewa maovu, wanalala njaa, ndio wanasema oh, hatuongozwi, hatufanyiwi vizuri nini nini. Ni kwa sababu nyinyi wenyewe, sisi wenyewe tuko wapumbavu, tumeingilia mambo mengine na tumesahau haki zetu na kumwambia Mungu wetu ahusike katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo ndio hii tunaelezwa kwa undani, na ndio naguzia uweze kufahamu. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu. Mungu amewasha moto. Wakati unaona watu wakipigwa na kuuawa ovyo ovyo, siku hizi watu hawadhamini maisha ya mwanadamu. Nchi nyingi watu wanaua watu tu, anaua yani anafurahia kuua, atolee shetani dhabihu zake. Ni Mungu ameachilia wakati huo, kwa sababu tumekuwa taifa pumbavu. Kwa hivyo anateketea hata chini ya kuzimu, anachoma mpaka hata kuzimu. Hata wakienda huko bado wana shida, bado roho hizo zinalia, hazina amani. Hata kule mtu akifa bado anakuwa hana amani, hata katika kifo amekuwa hata huko anarudia watu, watoto wake na wengine na kuwasumbua. Unaona familia zingine baba yao mama yao akifa, unaona hawana amani. Hata afadhali wakati alikuwa hai anaenda kwa ulevi na mambo ingine anafanya, wakati ameenda ndio inakuwa mbaya zaidi. Ni kwa sababu gani? Moto umewashwa mpaka kuzimu na Mungu mwenyewe. Wanakula dunia pamoja na mazao yake, wamekula kila kitu, dunia wameikula pamoja na mazao yake. Yaani wanafanya mambo hata dunia imekataa hata kutoa rutuba, kutoa baraka. Anaunguza misingi ya milima, hata milima imetikiswa misingi yake. Unaona watu wanatupa bomu kila mahali, wanapigana, na ukiwauliza mnapigania nini sasa? Kila mtu yuko kwake, lakini unaona huyu anapiga ule, anatuma ndege huko kuua yule, yule naye anaua huyu. Unauliza hao watu wanapigania nini? Ni kwa sababu hii Mungu amesema ile ujinga wao na vile wameendelea, wamekuwa wapumbavu, watu waovu. Sasa wanapigana na kila mtu ana nchi yake, kila mtu ana nyumba yake, ana nchi yake, lakini anaenda kumpiga mwenzie. Mambo haya ndiyo Mungu anaongea. Ni kwa sababu wakati Mungu ameondoka, wakati watu wanafikiri wanajua na wanapigana wakisema wanapigania Mungu. Hauwezi kupigania Mungu tafadhali. Mungu ana vita vyake na anajua jinsi ya kupigania. Kwa hivyo wakati unasikia huyu anapiga huyu, anachokoza huyu, hata unachokoza jirani, sasa huo ni upumbavu na huo ni ujinga, kwa sababu Mungu amekupa amani na amekupa mahali palipo pako na baraka zako, na wewe unataka kuchukua za mwingine ujiongezee. Huo ni wizi tu, hiyo ni tamaa na mambo ya uovu na wivu mbaya, na Mungu anasema atakuachilia, atachoma mpaka ukiwa kuzimu, na vile vile hata milima itatikiswa ya ule utajiri umejiwekea mwenyewe. Nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Mungu anasema atatupa mishale yake na Mungu akiachilia mishale yake watu wengi watakwisha.
Ndio naona sasa imeachiliwa, watu wanakufa kiholela holela, watu wanakufa bila kujua wanakufa nini. Mtu anaamuka asubuhi anasikia bomu imeanguka kwake. Angalia jinsi unasikia kule Dubai, unasikia Lebanon, unasikia wapi Iran, wapi, unasikia mambo haya, si mambo mazuri. Haya ni mambo mabaya. Kwa sababu gani? Watu wameacha njia za Mungu, na ndio maana inatokea. Angalia watu kuuana katika nchi za Kiafrika. Mtu anataka ukubwa, anaua watu, watoto, nini, anaua wote. Ni kwa sababu Mungu ameondoka, kwa sababu hata hao wanaochagua hao viongozi hawafuati kanuni za Mungu, wanasema yeyote tu kama namna hiyo, na imeleta shida. Yote imeandikwa katika Biblia. Ni kwa sababu watu wamekataa kusoma neno la Mungu na wamekataa kufundishwa neno la Mungu. Ile wanatarajia ni kwenda wafundishwe vile wanataka, kama vile Timotheo alisema, watataka kuhubiriwa vile wanataka na wafundishwe vile wanataka, wafurahi, wacheke, warudi nyumbani. Sasa kuna kanuni na kuna sheria katika nyumba ya Mungu na kuna vile tunatakiwa kuishi. Ndiyo haya tunayojifunza. Ukifanya hayo, wewe na Mungu mtatembea karibu karibu, mtakuwa pamoja na Bwana wetu. Kwa hivyo wapenzi, Mungu hatatupa mishale yake, lakini ukiondoka njia za Mungu ataachilia mishale. Watakonda kwa njaa wataisha kwa njaa wale waliomwacha Mungu wao ambaye ni baba yetu. Wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali, watamalizwa kabisa na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali, wanyama watawaingilia, watu watauawa kutoka kila upande, pamoja na sumu ya wadudu watambaao mavumbini. Hawa ni nyoka wale wadogo. Kuna nyoka wadogo wako katika Misri, walikuwa wakitumika na Farao, na wapo tu wadogo sana, karibu inchi 6 tu, wanakuwa kama inchi 6 mpaka 10, 12, hawazidi pale, wadogo. Utaona wanakuwaga na maua maua, wanatumiwa na ukisoma mambo ya Egypt utaelewa. Basi wale nyoka ni wadogo, lakini wana sumu kali sana, akikuuma hivi haukai. Kwa hivyo ndio Mungu anasema, na kuna wengine kama scorpion, nge, watakutumia, watakuuma, na kuna wengine buibui, na wengine wengi. Mungu anasema ataachilia hawa. Ushakutwa na buibui kwa nyumba yako, eh? Unaona hauwezi kuishi kwa shamba lako, unakuta wamemwagwa, ni kama wamezaana huko. Kwa hivyo wapenzi, angalia sana, tunapoondoka katika njia za Mungu, mambo haya yanaachiliwa, na yanapoachiliwa ndipo tunapata tabu za kila namna. Kwa hivyo wapenzi, kwa leo tutakoma hapo na tutaendelea wiki ijayo. Hii ni sehemu ya 32A ambaye tutafika pale, na wiki ijayo tutaendelea na sehemu B. Tafadhali kaeni karibu na Mungu, mtii Mungu, Mungu wako aliyekuokoa, aliyekufikisha mahali ambapo umefika. Bila Mungu hatuwezi kuendelea. Naomba Mungu awabariki neno hili liwafariji na liweze kuwaweka katika njia za Mungu. Kuna undani sana tunapoendelea kusikiza wimbo wa Musa.